Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, nichukue time hii kukaribisha wewe mpenzi mtazamaji wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambao tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na Mwangola wa Yanga na Lamine Moro wana jambo lao. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba Carlinhos Carlos, raia wa Angola, nyota mpya ndani ya Yanga, ameonekana kuivana na beki wa timu hiyo. Hapa namzungumzia Lamine Moro. Wawili hao kwenye michezo minne waliocheza Yanga mpaka sasa wameonekana kuwa na muunganiko mzuri ndani ya uwanja, jambo linaloonyesha kuwa wana jambo lao muhimu ndani ya kikosi hicho cha Young Africans tokea pale maeneo ya Twiga na Jangwani. Mwangola huyo alianza kuonesha cheche zake kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City uliochezwa uwanja wa Mkapa pale jijini Dar, wakati Yanga ikiweza kushinda bao 1-0. Nyota huyu akiweza kutumia dakika 30 tu ndani ya uwanja huo wa Mkapa. Carlinhos alitokea benchi akipishana na kiungo mzawa Feisal Feitoto, ambapo aliweza kuonesha uwezo wake wa kupiga mipira ya faulo na kona. Katika mchezo huo alipiga jumla ya kona tano na moja kati ya hiyo iliweza kuzaa bao lilofungwa na beki huyu kisiki Lamine Moro, ambaye aliweza kuongeza mkataba wa kusalia ndani ya timu hiyo ya Yanga hadi 2023. Pacha hiyo pia katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera, wakati Yanga ikiifunga Kagera Sugar bao 1-0, mambo yalikuwa magumu kwao licha ya Carlinhos aliyetumia dakika 35 kupiga kona mbili na faulo mbili ambazo hazikuzaa matunda. Waliporudi Bongo wakajaza mafuta tena kuwafuata Mtibwa Sugar pale uwanja wa Jamhuri Morogoro. Pacha yao ilijibu ambapo dakika ya 61 Mwangola huyo alipiga kona iliyoleta bao na mfungaji ni yule yule Lamine Moro, wakati Yanga wakishinda bao 1-0. Hapa Mwangola huyo aliweza kutumia dakika 72 ndani ya uwanja huo wa Jamhuri. Kwenye mechi tatu alizoweza kucheza, Carlinhos ameweza kutumia jumla ya dakika 137 akiwa na wastani wa kuwa na hatari kila baada ya dakika 45 dakika, huku Lamine aliyeshusha dakika 270 sawa na mechi tatu akiwa na wastani wa hatari kila baada ya dakika 135. Pacha ya Carlinhos na Lamine Moro imehusika kwenye jumla ya mabao mawili kati ya manne ambayo yamefungwa na Yanga kwenye mechi nne za ligi, ambapo Carlinhos ameweza kutoa pasi mbili za mabao na ni kinara wa kuweza kutoa pasi ndani ya Yanga, huku Lamine akiwa ameweza kufunga mabao mawili, ndiye kinara wa kutupia ndani ya kikosi hicho licha ya kwamba ni beki wa kati ndani ya kikosi hicho cha wana Young Africans, kupenda wenyewe wanaita timu ya wananchi. Kumbuka Carlinhos ni mchezaji mpya ambaye aliweza kusajiliwa na timu hiyo ya Young Africans akitokea pale maeneo ya Angola na aliweza kusaini Yanga. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kumbuka unaweza kushare stories zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, kuambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.